Yes, kama kawaida nimekwambia kwamba leo nakuletea vitu vya tofauti. Tunahitaji kujifunza. Kila siku ni siku ya kujifunza. Mimi naitwa Kate, behind the camera yuko director Etham. Nakuletea matukio yote ambayo yanaendelea. Kama unafahamu, kulikuwa na kundi kubwa la wanawake ambalo lilipewa jina la Women Jazz Band. Yes, mwaka 1965 kundi jipya la muziki la aina yake lilianzishwa Tanzania. Lilikuwa ni bendi ya akina mama watupu. Akina mama hawa wengine wakiwa wanafanya kazi kwenye government place, walichagua na kuanza kuhudhuria mafunzo ya muziki nchini ya yale wanamuziki mahiri kama Mzee Mayagilo aliyekuwa kiongozi wa shughuli za muziki katika jeshi la polisi. Akina mama hawa bwana wakawa chini ya kitengo cha Police Jazz Band, wakaanza kufanya mazoezi ya nguvu. Bendi hiyo ya akina mama ilikuwa chini ya TANU Youth League. Wakati wakianza shughuli hii walikuwa hawana ujuzi wowote wa muziki. Kutokana na jitihada ambazo wamezifanya taratibu, wakaanza kufanya maonyesho yao ya hasa kwenye hafla za kiserikali na chama tawala. Wakati huo tarehe 31 Mei 1966 Women Jazz Band ilikuwa katika studio za RTD na kurekodi nyimbo zao ambazo kwa idadi zilikuwa kama sita. Ya kwanza ilipewa jina la Tumsifu Mheshimiwa, ya pili ikaitwa Leo Tuna Furaha, ya tatu Mwalimu Kasema, ya nne Woman Jazz, ya tano Sifa Nyingi Twamsifu Viongozi, ya sita ni Tanu ya Jenge Nchi, saba, okay, zilikuwa hizo sita, lakini pia washirika ambao walishiriki katika nyimbo hizo ni Mary Kirima alikuwa ni mwimbaji, Juanita Mwegoha alikuwa mwimbaji, Siwema Salum alikuwa mwimbaji pia, Rukia Hassani ni mwimbaji, Kijakazi Mbegu pia alikuwa ni mwimbaji, Mwanja Ramadhani pia alikuwa mwimbaji, Anna Swetat alikuwa mwimbaji, Rukia Mbaraka alikuwa tenor sax, Lea Samuel alikuwa bongos, Josephine James alikuwa drums, Zainabu Mbwana alikuwa maracas, Tale Mgongo alikuwa ting. Mapokezi katika jamii yalivunjika kwa kikundi Women Jazz. Mapokezi katika jamii na kuvunjika kwa kundi la Women Jazz Band lilipata umaarufu kiasi cha kwanza kufanya safari za nje ya nchi ya Tanzania na kuweza kufanya maonyesho ya Nairobi, Mombasa na wakati wa matayarisho ya kwenda China kundi lilisambaratika. Kikubwa kilichosababisha hili lilikuwa ni mwanamuziki kuona hawapati chochote kutokana na mapato yaliyotokana na muziki wao. Kwa inawezekana kabisa kilichopelekea kundi hili kuvunjika ni kutokuona maslahi ya muziki ambao wamekuwa wakiufanya tangu waanze kujifunza mpaka kufikia hapo. Na asilimia kubwa ya hawa watu tayari ni marehemu kwa sababu ni muda mrefu mpaka sasa hivi. Picha zimebaki kwenye Google kwa ajili ya kuendeleza kutunza kumbukumbu ya vitu kama hivi ili watu wengine waendelee kujifunza. Mimi naitwa Kate, the Air Personality. Hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia.